Tu na sio kuzipokea. Kwa hiyo tuwe makini sana. Unaambiwa watu wote ambao wamefanya michezo ya kuuziana Pi, sijui 5, sijui 6, sijui ngapi, they are answerable, watakuwa na maswali ya kuyajibu, na inawezekana wasipate hata hiyo chance ya kuuliza maswali na wao wakapata kujibu, kwa sababu miaka 100 inawasubiri. Central ya miaka 100 iko pale pale, yani hiyo haipingiki. Kuna wale wajanja wajifanya wao wanauza wananunua, it's okay, it's okay. Kibano kiko pale pale guys. Kwa hiyo take care sana kuanzia leo hii. Lakini pia after open mainnet, vitu ambavyo vitaweza kufanyika, kutakuwa na possibility ya kuchange pesa kwenda kwenye other currencies. Ziko pair 10, pair 10 zimeshaandaliwa jamani, pair 10. Kuna USDP ambayo hii ni sasa na USDT. Hiyo ni stable coin ambayo itakuwa ni kama vile Bitcoin kwa USDT, lakini huku Pi kwa USDP. Kwa tutakuwa tunaweza kuchange kwenda hivyo. Kutakuwa hakuna uwezekano wa kuitoa Pi kutoka kwenye, I mean, hakuna uwezekano kutoa pesa kutoka kwenye USDP kurudisha kwenye Pi. No, bali kutakuwa na uwezekano wa kutoa Pi kwenda kwenye other currency. Kutakuwa hakuna uwezekano wa kuitoa Pi, I mean, money au utasema cash kutoka kwenye let's say fiat ije kwenye Pi, kwa sababu Pi haitanunulika tena. Hiyo ndio ujue, Pi haitanunulika tena. Lengo wanataka kitu kimoja. Wanachokitaka ni kwamba Pi ibaki kwa mtu mwenyewe, yaani mwenye umiliki wa Pi ndio atabaki na Pi. Hakutakuwa na ile kwamba oh, uniuzie una transfers na kwenda. No, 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 no. No that room after open mainnet. Jambo lingine zuri ni kwamba after open mainnet unaambiwa kutakuwa na wallet nyingine tofauti na hii ambayo tunaitumia sasa hizi. Wata create a new wallet. Hiyo ndio wallet ambayo itakuwa inaruhusu swala zima la transaction za kutoa pesa. Na huku kutakuwa na limit ya kiwango cha matumizi ya Pi, either kwa siku au kwa mwezi au kwa ngapi, bado haijawabayana kama itakuwa kwa mwezi ama kwa wiki na itakuwa Pi ngapi, no one knows. Lakini kwa nyepe nyepe za ndani wanasema kutakuwa na limit za matumizi, lakini it's okay kama ni kwa GCV ya dola 314,159. Guys, what are you worrying about? Kwa sababu hebu niambie, wakikwambia kwa mwezi tumia Pi moja tu, sasa unachanganyikiwa nini ndugu yangu? Milioni 700 ushawahi kuishika mjini hapa? Tuzungumze ukweli tu, hakuna aliyewahi kuishika. So jambo lingine ambalo nilimuuliza za nyepe nyepe, akaniambia yani chuma hii haimalizi Disemba. Nikasema Allah, Mungu abarikiwe sana, Mungu ashukuriwe sana, kwa sababu ametufanya kuwa ni kizazi kipya ambacho kitaenda kuwa a billionaire in town. So guys, stay tuned. Mambo yanaendelea kuwa mambo, yani kumewaka kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni mambo kweli kweli. Kwa hiyo guys, tuendelee kusaka ugali wakati tunaendelea kubonyeza kitufe, bonyeza kitufe hadi kieleweke. Yaani sasa hivi kama kweli Pi zako zilishahama tayari, make sure unaongeza ile lockup yako asilimia, ili mavuno yawe kwa kasi sana, kwa sababu tunakwenda mwishoni. Na nyepe ya mwisho alisema after open mainnet there is no room of mining Pi, kwa hakutokuwa na uwezekano tena wa kuendelea kubonyeza kitufe. Ciao guys, niko ndani ya Morogoro, ndani ya Pi. God bless you. Thank you.